Ningekuwa mimi ningelikimbia, yani si ningelichanganyikiwa kwa sababu hata kukimbia usingeweza.
Sababu uko kwenye maji.
Uko kwenye maji hapo, kumbuka. Sasa mstari wa 27 anasema mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo. Oh, haleluya. Akasema ni mimi, msiogope. Unajua kuna wakati mwingine unapitia mambo magumu unaogopa. Bwana leo anasema usiogope, ni mimi, niko hapa. Haleluya. Huyu yani Mungu yuko kwa ajili yako, shida ni wewe.
Okay.
Sasa akawa please hao watu. Akaambia msiogope, mimi ni mimi Mungu wenu, niko hapa. Wala msiogope wala msifadhaike, niko pamoja na nyinyi. Yaani manake walipokuwa natoka kwenye Mwarodi wanaondoka, maana walikuwa wanaenda safari nyingine ya Injili.
Hakuna kupeleka neno la
Sawa, inawezekana kwamba na ndivyo ilivyo kwamba wakati wanaondoka walimwacha Yesu akiendelea na watu. Baadaye Yesu akawafuata sasa. Ndo akaja sasa kwa kutembea juu. Unajua kuna wakati Mungu anataka kujidhihirisha kwako, shida hujaachia mlango wazi ili Mungu ajidhihirishe kwako.